Clients wangu wa diaspora, clients wangu wa Kenya, tupo site mahali panaitwa Gatundu, Kiambu County pale. Tumekuja kuanza ile new project ambayo tulikuja last time, niliwaambia kuna kazi mpya ambayo tutakuja kuanza hapa date 8, na leo tuko date 8 hapo. Tumeamkia, tumesafiri usiku mzima from Narok tukakuja hadi kwa hii site. By 6 tulikuwa tumefika hapa, na kazi yetu ndio tunataka kuanza rasmi leo asubuhi. Ukiangalia vizuri ndio nataka kuchukua measurement ya hii nyumba. Najua kitu ya kwanza roofing, ukishafika pale juu lazima uchukue measurement, upate kimpost, upate tie beam na ndio hiyo roof ipate kutoka vizuri. Sasa nataka nianze kuchukua measurement ya hii nyumba. Na nyumba najua ukitaka kujua main truss lazima tuangalie urefu ya hii ukuta kutoka hapa mpaka pale, ama kutoka pale, nitaonyeshe kutoka pale kwa hiyo kona hadi kwa ile kona nyingine ya pande ile, ndio tupate kupata measurement yetu ya truss. Nataka niangalie truss zangu zitakaa pande hii ama zitakaa side hii. Najua sio ati ni kitu utaona na macho, lazima utumie measurement venye inafaa. Iko na 29.2. 29.2, hiyo ni 29 foot point 2 inches. Nataka niangalie tena measurement ya side ingine nione venye hii pande ingine iko na measurement futi ngapi. Ndio sasa ndio tupate kuwekelea truss yetu, ndio tupate kupata truss yetu inakaa na size gani. Iko na 19.1 2 3 4 5 6 7 8 9. Sasa nimepata pande ingine iko na 29.2 na side ingine iko na 19.9, 9 inches. Kwa hivyo inafaa nitumie side ya 19. Juu hufai kutumia mahali pana sana, atuweke trusses close hivi. Ukitumia pande hiyo pana, utakuta ukichukua measurement ya kama saa hii tuseme 19, 29, 29, 29 ya kidogo. Acha nitumie calculator yangu vizuri ndio. Sasa nimepata pande ya 29.7, 29.2, sorry, 29.2 divided by 2 ndio upate kimpost ya hii nyumba. Na 29.2 hauwezi tumia pande mrefu sana juu hii nyumba. Ukiweka truss zake kutoka pande ile upeleke pande hii, ukijaribu ku divide by 2 inakuja 14.6. Na 14.6 na hii nyumba tayari tuko na 19.2. 19 ndio inafaa tutumie kama tie beam ndio tupate kimpost ya hiyo nyumba. Sema 19.2 na 19.9, 19.9 divided by 2. Divide by 2. Najua kuna mtu anauliza divide by 2 ni nini? Hiyo ni angle ya 45 degree. Lakini nyumba yetu tunaweka mabati ya Dekra, kwa hivyo lazima tutumie 50 degree. Kwa hivyo kimpost yetu ama bado tunaweza tumia 45 juu nyumba si pana sana, ndio roof yetu isiende juu sana. Kwa hivyo kimpost yetu inafaa kuwa 9.95 kimpost ya hii nyumba. Kwa hivyo kama tuseme kwa mfano tuko na 19.9 divided by 2 tunapata 9.95. Sasa inafaa nifurute futi yangu pale kwa 9.9 ndio nipate truss zangu ni ngapi. Ikiwa ni nyumba ya hip ya kawaida, inafaa divide by 2 ndio upate kimpost ya hiyo nyumba na upate kupata mahali truss inakalia pale. Lakini ikiwa sasa nyumba ni ya curve, kwa hiyo yenye tumepata 19.9 divide by 2 Unapata 9.9. Ukipata 9.9 unarudi kwa hiyo 9.9, unarudi una divide by 2 tena ndio upate sasa, upate truss ya kwanza inakalia wapi. Kwani ime divide by hivyo? Curve inafaa kuwa truss yake lazima ikaribie, ndio ile curve ipate kuchora vizuri. Ikirudi ndani sana, hiyo curve haiwezi toka venye inafaa. Sasa tunafaa tufurute futi kwa ukidivide by 9.9 divide by 2 unapata 4.9. Nataka nipime 4.9 pande hii pale hivi 4.9. Haya, upime hapo 4.9, 4.9 inches. Haya, ukitoka hapo urudi upime pale, urudi upime pale 4.9. Asi pande hiyo, rudi side hii, kuja pande hii. Ndio sasa tunatafutia ile truss za curve, lakini ikiwa ni ile truss zingine, hiyo inakuwa na measurement yake kawaida na huwa hazifanani measurement ya curve na ile ingine ya kawaida ya hip normal huwa hazifanani. Sasa ukishapima hiyo 4.9 inches, ndio umeweka hapo 4.9 inches. Sasa kutoka kwa hiyo 4.9 inches hadi pale kwa 4.9 inafaa tupime hiyo upana tuone ni truss ngapi zitaingia hapa, ndio upate truss zetu, upate kujua ni truss ngapi zinaingia kwa hii nyumba. Lazima utumie measurement vizuri kulingana na nyumba venye imejengwa, na ndio unaona kila wakati nakwambia pale, nyumba yako ndio upate roof ipate kuingia vizuri, lazima umake sure measurement umefuata venye inafaa, ndio hiyo nyumba ipate kuwa parallel vizuri, ipate kuwa level, yani utumie level, utumie futi, ndio nyumba hiyo roof ipate kutoka vizuri. Kuna watu wanauliza pale ati Musa, kwa nini roof zako ni nzuri? Ni juu lazima tufuate measurement vizuri, lazima tufuate level na lazima tufuate kabiro, ndio hiyo nyumba ipate kutoka vizuri. Ndio maana pale mkiona zile roof zetu ziko kamba, ziko level, ndio mnaona hiyo vitu, hiyo roof huwa zinatoka vizuri sana. Haya, nadhani hiyo truss ngapi zinaingia hapa. Pia junior hiyo. Asikurumishe hiyo itajua yes. Okay, nimepata 19.7 foot pale. Sasa najua hiyo 19.7 nataka nipime hivi ndio nipate sasa kupata truss zangu ambayo inatumika kwa hii nyumba ni truss ngapi, zile main truss ambayo ziko kwa hii nyumba. Na nikitaka kudivide, najua inategemea una divide aje. Kuna mtu anaweza divide by 5, kuna mwenye ana divide by 4 na kuna mwenye ana divide by 3. Inategemea mbao ya pari unaweka mbao gani. Kuna ile mbao ya 3-2 ambayo tunatumia kwa box profile. Box profile ni mabati kama hii yenye iko side hii. Acha nikuoneshe kidogo, ni mabati kama ile. Hiyo ndio tunaita box profile. Na mbao zake zikiwa mbali, hii ina shida, lakini hii ingine ya brick tile, Decra, lazima ukaribishe mbao iachane na 1 meter ama 3 feet ndio ipate hiyo roof ipate kunyoroka vizuri na hiyo mabati ipate kulaliana vizuri juu. Mbao zake zinafaa kuwa karibu karibu, lakini ile mbao zake zinakuwa mbali mbali juu haina joint mingi. Lakini sasa ile mabati ambayo tunatumia ambayo ni ya Decra inakuwa na joint ambazo zinakaribiana sana, na ndio maana mnaona pale mbao zetu tunakaribisha vizuri, ndio hiyo mabati ipate kulaliana vizuri na hiyo nyumba isiwahi pata leakage hata kidogo. Na bado nyumba ikiwa imesimama sana inasaidia sana uchafu isisimame pale juu, na bado inasaidia hiyo nyumba isikuwe na leakage kwa hiyo roof. Kwa hivyo nataka kujua hii hapa hivi mahali ambapo tumepima tumepata 19.4 19.4, 19.4. Mimi nataka niachanishe truss zangu na futi tatu tatu, ndio hiyo nyumba isiwahi zak mahali na ipate kuishi miaka mingi ikiwa hiyo nyumba iko strong, imelaliana vizuri. Kwa hivyo nikisema 19.4 divide by 3 nafaa niachanishe na 3 3 feet. Hebu divide by 3. Okay. Nikipata niki divide by 19.4 divide by 3 napata truss zangu ni 6.4. Kwa Kwa hivi nafaa niweke truss saba. Zipangane truss saba hapa yote, ndio ile curve nipate curve ya pande ile ya nyuma. Nyuma hii nyumba nisaidie. Kwa hivyo ndio nipate curve moja ya pande hii na bado nipate curve moja ya pande hii. Kuna curve sasa, hii nyumba iko na curve tano. Kuna hii curve ya kwanza, kuna ile curve ya kwanza, sorry, nataka kuonesha pale. Kuna hiyo curve ya kwanza yenye iko pande ile na kuna curve ya pili ambayo iko side nyingine. Kuna hii curve ya pili tena iko side hii. Kuna hii curve kubwa na kuna ile sasa ndogo ya kale kanyumba kidogo ambayo imejificha hapo. Sijui hiyo ni balcony. I think hiyo ni balcony. Huko, balcony. Hiyo ni balcony ya hii master bedroom ya hii nyumba. Kwa hivyo ile iko na curve yake kando na hii main truss zake ziko na curve zake kando. Alafu sasa ndio hii nyumba pale juu. Juu sasa kwa ridge cap. Venye sasa tumesongesha ile truss zetu pande ile ambayo tuliweka 4.9 na hii ingine tumeweka 4.9, ndio hiyo nini isikuwe pana pale juu, lazima tujengee tu set ka tu decorate kama ua fulani pale juu, ndio hiyo roof ipate kuonekana, roof isikae kama flat. Ukiangalia pande hii tunajaribu kuzuia, kwa hiyo maua kwambia ndio roof yangu isikae pale juu. Unaona penye hiyo roof iko pale juu isifanane na hiyo, lazima ni decorate maua fulani pale katikati, ndio hiyo roof ipate kutoka vizuri. Kila wakati nakwambia pale, ukihitaji kufanyiwa kazi mzuri, nitafute kwa 0797 327 257, Musa the King of Roofing. Na tunatembea countrywide, popote mahali uko pale tutakufikia na tukuje tukufanyie kazi mzuri, na najua utafurahia kwa ile roof ambayo tutakuwekea nyumba yako. Na kila wakati nakwambia pale, nyumba yako tuna design kulingana na venye nyumba yako umejenga pale. Juu roofing, kama sasa ukiangalia hii nyumba penye tumekuwa pale, mahali panaitwa Maralal ama zile site ambao tumekuwa tukitembea kila siku pale, hizo nyumba hakuna nyumba tumeipata kama zimefanana zote. Hata ukijaribu tu kusungusha, hebu sungusha kamera hivi, ukijaribu kusungusha hiyo kamera pande hiyo yote kwa hizo maboma ambao zimejengwa pale, hakuna nyumba unaona ikiwa inafanana na ingine. Na ndio maana pale unaonanga kila nyumba inakuwa na design yake tofauti. Hakuna siku nyumba zitafanana roofing. Kila nyumba na design yake pale. Kwa hivyo ndio maana pale nakwambia venye nyumba yako umejenga. Sasa hii ni mwanzo, tumewaonesha mwanzo venye nyumba tumeanza kudecorate, kupima measurement venye tumetumia ile measurement ambayo tunatumia kwa nyumba pale juu, ndio hiyo roof ipate kutoka kulingana na ile design ambayo tunaweka kwa hii nyumba. Na kama ingekuwa ni design ya curve, design measurement yake ni hizo. Kama ingekuwa ni design ya hips, kila design iko na measurement yake. Kwa hivyo huwezi kufananisha nini measurement ya roof ya curve na roof ya gable na roof ya hips. Hakuna siku itafanana. Ukifananisha lazima kuna mahali itaharibika. Na sasa lazima tufuate measurement kila siku, kila wakati, ndio hiyo roof ipate kutoka vizuri. Tukutane kwa hiyo next video tukipanga hizi mbao, hizi truss lazima tutaipanga. Tukishapanga tutawaonesha video venye zile measurement tuliweka zote, ndio muone venye tunaendelea kufanya hii kazi hadi iishe. Tunaongojea comment zenyu hapo. Kama unahitaji kufanyiwa kazi, kuna hiyo namba ziko hapo chini, utanipigia kwa hiyo namba ya 0797 327 257. Na kwenyu si mbali, bora ni kazi. Mambo ingine wachana nayo. Kila wakati nakwambia Mungu mbele. Asanteni sana clients wangu wa diaspora, clients wangu wa Kenya, nawapenda sana. Bye bye.